Bila wewe mimi sio lolote.
Sijawahi kuona.
Nasoma Biblia, kunywa kagongo.
Nakupenda sana.
Naomba nipumzike kwanza mke wangu.
Israeli mtu wa roho.
Jamani, utanisamehe. Mimi siwezi kuwa na wewe kamwe. Hilo kaa usahau.
Nilificha maumivu mezani, kwenye kioo nikajitazama, uso wangu nasema poa, lakini ndani kuna mvutano. Maneno yako bado yanarudi kama mvua kwenye paa la nyumba. Ninaposema nimepona, moyo unasema bado uko.
Kwanza niwapongeze kwa kazi nzuri sana ambayo mmejitolea kufanya nyie vijana. Hakikisha tupate hawapate maendeleo.
Ila mkuu, kuna tatizo moja. Kuna mchungaji ananiingilia kabisa kwenye kazi zangu.
Nadhani mnaelewa. Kila mmoja hakikisha huyu mchungaji mnamuondoa kwenye hiki kijiji.
Ndio mkuu.
Kama kawaida, jukumu letu hatutaki kushindwa, yani kushinda.
Yaani leo umenifurahisha sana. Nimekunywa, nime-enjoy sana leo. Yaani leo marafiki zangu wameenjoy na wenyewe. Nini? Mbona nikimbie? Wakati umesema wewe na mimi sote ni sawa. Eh? Leo na mimi nimewanunulia. Ile 10,000 ulionipa leo yote tumeimaliza, nimewanunulia kila siku mimi na dandia za kwao. Yaani leo nimefurahi.
Ngoja kwanza wewe. Wewe mwanamke. Kwa hiyo sasa hivi unakuja na pombe ndani kwangu, alafu pili unakuja kuniambia mambo ambayo siyajui. Unalewa mpaka unapitiliza, unakuwa chizi. Hey. Mungu, mbona ulinipa msalaba?
Huwezi kuamini mkuu. Sasa hivi Mungu ananihudumia kwa kila kitu.
Sio umesema unakunywa umejificha. Eh? Sasa hii ni ya kwako. Ah, unaogopa?
Yaani unadhubutu kunywa pombe? Eh? Alafu unaniletea dharau. Haya, nimeimwaga.
Ndio.
Nini? Mimi huko. Ah, unamwaga pombe yangu kwa sababu leo umenipa hivyo vihela vyako. Eh? Sasa tutaoneshana na mimi nitakuonyesha mimi ni nani.
Nimebeba jina lako ndani kama moto chini ya ngozi. Usiku huja sina pazia, nabaki pekee na sauti ya moyo. Ulitabasamu nikasahau, lakini ndani kulikuwa na ufa.
Ndio maana neno la Bwana linasema,
Wakati damu inapiga
ni bora kuishi juu ya dari kuliko kukaa na mwanamke mgomvi na mwenye makelele.
Unaniita karibu, nikikimbia unanifuata, na machozi yanajua siri ya moyo, siri ya moyo. Kwa nini nidanganye wakati nateseka moyo? Una siri kubwa, una siri kubwa,
Hausikii?
siri ya moyo,
Toka ulale ndani sasa.
siri ya moyo.
Njoo ingie ndani. Utoke tuingie ndani. Sasa hivi unataka
Acha kunisumbua. Ah.
Sasa mimi nitakuacha kabisa, yani kama ni uchungaji ufe, kama ni vya kanisa sijui. Toka tuingie ndani. Sasa ndio nakwambia utoke tuingie ndani usiku sasa hivi. Umekunywa pombe.
Maneno yako bado yanarudi kama mvua kwenye paa la nyumba. Ninaposema nimepona,
Mke wangu, hali yangu inazidi kuwa mbaya
moyo unasema bado uko hai.
tangia jana. Siko sawa kabisa mke wangu. Nahisi maumivu kila sehemu ya mwili wangu. Kichwa kinauma, mgongo unauma, miguu ndo usiseme mke wangu. Nashindwa kuelewa nina shida gani.
Unaumwa ya asili ya uvivu.
Hapana mke wangu, itabidi leo niende kuongea na mchungaji.
Tena wewe. Nishakwambia habari za mchungaji hapa ndani sitaki. Ukitaka tena unitibue. Leta maswala ya mchungaji hapa aisee, tutauana.
Sasa kuna shida gani ya mimi kwenda kuongea na mchungaji?
Unaenda kuongea naye nini? Ndio atakutibu.
Basi.
Mchungaji siku hizi ni dokta. Una akili eh? Ujitambue. Sasa utoe kwa tozo zako hapa ndugu yangu zipeleke kwa huyo mchungaji wako. Mchungaji mwenyewe gani huyo? Kaniletea chai.
Ndio naamka sasa hivi mke wangu. Sijawasha jiko bado.
Mwanaume mzima sasa hivi ndio naamka. Hivi kwa hata wazazi wako hawana hasara kweli ndugu yangu? Aliyopata hasara. Hata wazazi wako huko wana hasara. Hata kama amekufa wana hasara kubwa. Kupata mtoto kama wewe. Rivivu, yaani sijui ukoje. Mimi nachotaka baba nataka chai. Sitaki habari za sijui naumwa sijui nini. Uvivu ukarudisha kwenu.
Lakini mke wangu,
Baba wewe hamna chai lakini nachotaka chai.
naomba nipumzike kwanza kidogo. Dakika 5 tu hapo.
Na matatizo kipumzika atapika nani chai?
Sawa mke wangu.
Wacha kutumia macho nenda. Yaani asili ya uvivu mimi nakwambia ukweli, uvivu huo ndio unakusumbua. Hapa hamna cha kuumwa wala mama yake na kuumwa. Eti nitoke hapa niende kwa mchungaji.
Mr. Charles.
Mimi masharti yamenishinda.
Yanakushindaje ndugu yangu?
Sasa wewe ulinipeleka kwamba umeenda kunipa msaada, kumbe unaenda kuniomba damu.
Hapana, sio kama unavyodhani na sio kama unavyofikiria. La hasha. Ukisikia kafara, kuna vitu vingi vya kutoa. Kuna wanyama nao pia wanadamu. Shida yako wewe uliwahi kukurupuka, na isitoshe yule mganga alikuwa hajamaliza maelekezo. Wewe umesikia kafara ukaondoka. Tena umeondoka tena, umenishangaza kabisa, umekimbia. Na mimi nakusaidia ili muishi maisha mazuri wewe na mama yako. Ni wewe uhitaji utajiri?
Sasa hapo ndo nataka, mimi nataka utajiri lakini ni enjoy na mama yangu wa enjoy.
Nakuelewa. Lakini inatakiwa utimize masharti na ukae umsikilize mganga anachosema.
Charles. Kama mimi utajiri nitaupata na mama kaufurahia, mimi nipo tayari kwa masharti mengine.
Hapo sasa ndio umeongea. Hapo ndio umeongea. Mimi ninachokuomba mguu wako mguu wangu mpaka kule kwa mganga.
Sawa Mr. Charles.
Una siri kubwa, siri ya moyo, siri ya moyo. Ukinambia niache sasa, nitawezaje kuacha leo? Kwenye kifua kuna maneno yamefungwa na huzuni. Nisamehe kwa kukaa kimya, nilidhani itapita tu, lakini kila nilichoficha kimenivuta karibu. Oh, siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo, siri ya moyo. Kwa nini nidanganye wakati nateseka moyo? Una siri kubwa, una siri kubwa, siri ya moyo, siri ya moyo.
Wewe naye vipi?
Nimebeba jina lako ndani kama moto chini ya ngozi. Usiku huja sina pazia, nabaki pekee na sauti ya moyo. Ulitabasamu nikasahau, lakini ndani kulikuwa na ufa. Ninajifanya niko sawa, wakati damu inapiga pole pole.
Mke wangu.
Maji kina upepo kizuri zuri, kina upepo kizuri zuri. Ati ukisikia chochote kunihusu mimi, penzi wangu simwambia ntakona jao. Ukisikia chochote kunihusu mimi, penzi wangu simwambia ntakona jao. Sababu ndo damu yake mimi, sababu ndo switi wake mimi, nasema ndo damu yake
Kuna nini huko?
nasema ndo switi wake.
Hey.
Mke wangu ana danga lake, mwenzenu ananingoja.
Olewera.
Kila siku ikifika mwani lazima tume pesa.
Mali imetoboka huko.
Mke wangu ana danga lake, mwenzenu ananingoja.
Ganja natumia.
Ulitabasamu nikasahau, lakini ndani kulikuwa na ufa. Ninajifanya niko sawa, wakati damu inapiga pole pole. Kila nikipumua nahisi ukweli unaniita karibu, nikikimbia unanifuata, na machozi yanajua. Siri ya moyo, oh, siri ya moyo, oh, kwa nini nidanganye wakati nateseka moyo? Una siri kubwa, una siri kubwa, siri ya moyo, siri ya moyo.
Siku zote uonekane kanisani, tunakushauri kwa ajili ya kuungana na baba mchungaji kwa ajili ya kueneza neno la Mungu, lakini wewe umechagua kuishi maisha gani haya? Ni muda gani utamwandaa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kuendeleza kuhubiri Injili? Utapata muda gani wa kuwa karibu na mume wako? Mnajenga familia, hamjengi kijiji. Mama mchungaji, haya maisha uliyoyachagua sio sahihi. Haya maisha hawezi kuishi mwanamke bora. Maandiko yanasema mke mwema hutoka kwa Bwana. Mwanamke aliyetoka kwa Bwana hawezi kuchagua haya maisha, haiwezekani.
Wewe, haya ni maisha yangu, kwa hiyo fuata ya kwako.
Lakini
Nikikimbia unanifuata, na machozi yanajua. Siri ya moyo, oh, kwa nini nidanganye wakati nateseka moyo? Una siri kubwa, una siri kubwa, siri ya moyo, siri ya moyo. Ukiniambia niache sasa, nitawezaje kuacha leo? Kwenye kifua kuna maneno yamefungwa na huzuni. Nisamehe kwa kukaa kimya, nilidhani tapita tu, lakini kila nilichoficha kimenivuta karibu.